Ndio maana yake.
Except a man be born of the water,
Mtu asipozaliwa kwa maji,
that means water baptism in Jesus' name, and of the Spirit, the infilling of the Holy Ghost, like on the day of Pentecost, you cannot enter the kingdom of God.
ina maana kuzaliwa kwa maji katika jina la Yesu na kwa Roho, maana yake kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Huwezi kuingia ufalme wa mbinguni, huwezi kuona ufalme wa mbinguni.
You cannot see the kingdom of God. This is where Jesus' blood on Calvary was shed.
Hapa ndio maana damu ya Yesu ilimwagwa kwenye msalaba wa Kalvari.
The word, even the Old Testament said that God will do a new thing.
Ndicho maana hata Agano Jipya la zamani limesema la kale, Bwana atafanya kitu kipya.
Not like your fathers transgressed my word and transgressed me when they were in the wilderness,
Unaona jinsi watu wa Israeli walipotenda maovu, walikuwa wa shingo ngumu walipokuwa jangwani.
being a stiff-necked people. God has done a new thing, hallelujah, to bring us unto grace, bring us into salvation, bring us into his kingdom.
Bwana akafanya kitu kipya, akatuleta kwenye neema ya wokovu kupitia Yesu Kristo.
Hallelujah!
Haleluya.
Read 6 and 7.
Nitasoma 6 na 7 katika jina la Bwana. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
That's not going to get into heaven.
Mwili huu hautaingia mbinguni.
Flesh will not enter into heaven.
Mwili hautaingia mbinguni.
Jesus made it clear.
Bwana Yesu aliweka wazi kile ambacho ni mwili ni mwili, kile ambacho ni roho ni roho.
That which is flesh is flesh. That which is spirit is spirit. Marvel not.
Hakika usistaajabu, usishangae, ni lazima kuzaliwa mara ya pili.
And when he said marvel not, don't be surprised. You must be born again. It's a must that we live holy.
Ni lazima tuishi kwa utakatifu, ni lazima tuzaliwe mara ya pili kama Wakristo
It's a must that we're born again Christians to be able to go to heaven.
tuweze kuingia mbinguni.
Hallelujah. I got a lot of scripture other than Acts 2:38 to prove, hallelujah, that you must be born of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Haleluya. Kuna maandiko ya kutosha zaidi ya Matendo ya Mitume 2:38 kuhakikisha inapaswa kuzaliwa maji na roho kuingia kwa mbinguni.
I say and take the time to do this because I know it's some among us that need the Holy Ghost.
Ninajua kuna nachukua muda kusema haya kwa maana kuna baadhi yetu wanaweza kuwa wanasikiza ujumbe huu au wako hapa hawaelewi kwa nini tunapaswa kuzaliwa mara ya pili.
I mentioned the fruits of the Spirit in Galatians earlier, in Galatians 5.
Mtumishi wa Mungu amezungumzia Wagalatia 5.
I mentioned Romans, the 8th chapter, flesh, that which is carnal, and that which is acceptable unto God.
Samahani, nimezungumzia Wagalatia 5, Warumi 8, tofauti ya mwili na roho. Haleluya.
The difference between the flesh and the spirit.
Tofauti ya mwili huu na roho.
And the Word of God just make what I say true.
Na neno la Mungu limehakikisha kwamba yote hayo ni sahihi.
Line up what I say with the Word of God. Because the Word of God said, Jesus said, out of the mouth of two or three, bear witness that my word is true.
Neno la Mungu linasema, Yesu alisema kati ya vinywa vya mmoja au wawili tunahakikisha kwamba neno la Bwana ni hakika, ni kweli.
And when two or three are gathered in the name of Jesus,
Na wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina la Bwana, Bwana anasema yupo katikati yao.
the Lord said, I'll be in the midst. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We walk by faith and not by sight.
Tunatembea kwa imani na sio kwa kuona.
I don't need a big cross.
Sitaji msalaba mkubwa.
Hallelujah. These are my war clothes.
Hizi ni nguo zangu za vita, naziita nguo za vita.
As a priest, you should be able to tell the difference between a priest and a lay member.
Kama kuhani wa Bwana inabidi uone tofauti kati ya kuhani na mtu wa kawaida.
Not putting anybody down, no.
Sio kwamba nadharau mtu yoyote, hapana.
But even the priest wore, hallelujah, God had the ephod,
Hata makuhani walikuwa na ephod, yale mavazi maalum.
the cap and the gown.
Haleluya. Ndio tulichofundishwa, wanafundishwa kule wakiwa watumishi,
And they wore 12 jewels as a breastplate,
na vitu fulani wanavaa kwa kuonesha,
which represented the 12 tribes of Israel.
kuwakilisha mataifa 12, makabila 12 ya Waisraeli.
It's times that I have a robe on.
Kuna wakati mwingine
But now, even in America, there's some, they dress down, come as you are.
huwa tunavaa labda nguo za robe. Saa nyingine wanavaa kule Marekani, wanavaa kama kawaida tu, wanaenda mahali popote.
And in the process of people coming as they are,
Wanaambia watu waje kama walivyo.
women showing their wearing dresses above their knee.
Wanawake wamevaa sketi juu ya magoti.
Some effeminate men has came in,
Wanaume wamevaa manywele marefu kama wanawake,
wearing clothes that are effeminate, or the man acting like a woman or portraying a woman is an abomination unto God.
wanaenenda kama wanawake, na tumeshaambiwa ni machukizo mbele za Bwana.
1 Corinthians, the 6th chapter, say they have no inheritance in the kingdom of God.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6, wameambiwa hawana urithi katika ufalme wa mbinguni.
I believe it's Leviticus 18 and 22.
Ninaamini Walawi, naamini 18:22.
A man laying with another man as a woman is an abomination.
Mwanaume kuenenda na mwanaume kama mwanamke ni machukizo mbele za Bwana.
You want to find it in the New Testament?
Ukitaka kupata kwenye Agano Jipya,
Mark your Bible for Romans, the first chapter.
kuja usome Warumi 8,
Men being with men.
wanaume kuwa na wanaume.
Work is that Which is unseemly, leaving the natural use of the woman,
Kuenenda yale yasiyostahili, kuacha matumizi ya asili ya mwanamke,
burning in their lust.
kuwaka tamaa wao wenyewe kwa wenyewe.
God didn't make us that way.
Bwana alikutuumba kwa jinsi hiyo.
It's the lust of the flesh.
Ni tamaa ya mwili, ni kiburi cha maisha kinawaletea watu matatizo.
It's the pride of life that get people in trouble. Well, I'm a grown man.
Oh, mimi mtu mzima.
And same thing with the women.
Na wanawake hivyo hivyo.
This stuff goes on today, but it will not go on in the house of God.
Mambo yanaendelea siku za leo, lakini tunashukuru Mungu katika nyumba takatifu hayaendelei mambo hayo.
Hallelujah.
Japo kuna baadhi ya nyumba za Mungu yanaendelea, kuna makanisa ya hivyo.
You got to set everything in order.
Haleluya.
You're not going to live that lifestyle, and I'm not going to do what Eli to allow it.
Nimeamua sitaishi maisha hii hayo na sitakuwa kama Eli nikanyamaza. Haleluya.
God killed Eli's sons.
Bwana aliua watoto wa Eli.
God took the priesthood away from Eli because he will not stand on God's word of holiness becoming his house.
Alimnyang'anya Eli utumishi wa Mungu kwa sababu ya kusimamia neno la Bwana kuhusiana na utakatifu wa nyumba yake. Watumishi wa Mungu wana hatari.
And we got sons and we got daughters that we won't chastise, that we won't tell them, thus says the Lord, but we don't want to offend them.
Tuna mabinti zetu na vijana wetu, watu wanaogopa watumishi wa Mungu wengine kuwaona. Haleluya.
God said that blood will be a requirement of you.
Ili tusiwakwaze. Bwana anasema mtumishi wa jinsi hiyo atadaiwa damu ya watoto wake.
If you do not tell them, that blood is on your hand.
Kama unanyamazia watoto wako, damu yao utadaiwa. Haleluya.
And it came a time that the Lord said concerning Eli,
Ulifika wakati kuhusiana na Eli
that when he was taken out of the priesthood, there would be a time that he'd be thinking about, I wish I was in the priesthood, even just to get a piece of bread.
aliponyang'anywa ukuhani ule, itafika wakati atatamani angalau ningekuwa mtumishi wa Mungu ningepata kipande cha mkate.
Aaron take earrings to make a gold calf come out of the ground.
Haruni alichukua vito vile kutengeneza yule nani ndama wa kuabudu.
God rebuked him for it.
Bwana alimkemea kwa hilo.
God brought him up before the congregation,
Bwana alimpeleka mbele ya watu wa Mungu.
and he was on the mount.
Alikuwa kwenye mlima ule.
They took his holy garments off of him and put it on Aaron's son.
Walimnyang'anya mavazi ya kikuhani, wakamwekea mwanaye, na alimwambia atafia pale, na kweli alikufa kule.
If I don't do right before God, God will raise up one of these children to take my place.
Nisipofanya sawasawa mbele za Mungu, Mungu atainua mojawapo hawa watoto.
If I don't praise God, he'll make the very rocks cry out and praise him.
Nisipomsifu Bwana atasababisha mawe ya msifu kwa niaba yangu.
Hosanna in the highest.
Hosana.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
God is concerned about the doctrine.
Bwana anatutahadharisha mafundisho.
God is concerned about who we say he is
Bwana anatutahadharisha, tunasema yeye ni nani
and where we're going to find him.
na wapi tutampata yeye Bwana Yesu.
The New Testament is his blood.
Agano Jipya katika damu yake.
I'm almost done, Pastor.
Karibu nimemalizia, naomba dakika chache.
I have a few more minutes. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you turn your Bibles to Mark,
Tuelekeza Biblia zetu katika kitabu cha Marko.
it talks about the Great Commission.
Inazungumzia jukumu tulilopewa.
Mark 16:15.
Marko 16:15.
And then I'm going to expound and be quick. I'm going to preach a little quicker
Nitahubiri kwa haraka zaidi kwa sababu muda umeenda.
for time's sake.
Haleluya.
But this is instruction that we all need.
Haya ni maelekezo ambayo yote tumepewa.
When it comes to the service of the Lord, we have to show up.
Haleluya. Pia katika kumtumikia Bwana sisi wote inabidi kila mtu asimamie nafasi yake.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Thank you, Jesus. We read Mark 16:15.
Marko 16 mstari wa 15, ninasoma katika jina la Bwana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Go out in all the world.
Tumeambiwa twende ulimwenguni.
Do you see the word preach?
Ukiona kuhubiri,
Huh? Do I hear a sound?
ninasikia sawa. Tunaona neno kuhubiri, tunaona neno hapo linasema kuhubiri
Do you see the word preach in Mark 16:15 where they say, go out in all the world and preach the gospel to every creature?
kwenye mstari wa 15. Tunaona hilo neno, amen.
Can I get an amen?
Tunaliona hilo neno.
Do you see it, people of God?
Je, watu wa Mungu mnaliona hilo neno?
Preach it. I said that earlier.
Tumeambiwa tuhubiri. Nimesema hapo awali,
You don't have to be a pastor to be a preacher.
sio lazima uwe mchungaji kuhubiri Injili kwa watu huko nje.
All you got to do is be saved.
Unatakiwa tu uwe umeokoka sawa sawa. Hicho tu.
I don't need a cardinal
Sihitaji eti ukardinali
or 100 cardinals to go in a room to claim me a saint.
au eti makardinali sijui 1000 waamue mimi ndio mtakatifu. Hapana.
All I have to do is be born again.
Natakiwa tu nizaliwe mara ya pili sawa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Taifa mtakatifu, watakatifu wa Mungu aliye hai.
Saints of the Most High God. You have an inheritance among them that are sanctified.
Tuna urithi katika wale waliokombolewa.
God your Father. You have an inheritance.
Mungu Baba, tuna urithi, tuna haki
You have a right being heirs with Christ as sons and daughters.
tukiwa warithi pamoja na Kristo kama mabinti na vijana wa Yesu.
Read Mark 16:16 and 7 to 18.
Marko 16:16. Nitasoma 16 mpaka 18 katika jina la Bwana. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Anybody,
Mtu yeyote
he that believeth and is baptized shall be saved.
anayeamini na kubatizwa ataokoka.
He that believes not,
Asiyeamini
damnation.
hukumu.
Damnation.
Hukumu.
You say, well, that's hard.
Unasema hiyo mbona ngumu sana?
That's hard. That's God.
Hiyo ni katili. Huyo ndiye Mungu amesema hivyo.
Who am I to question God?
Mimi ni nani mpaka nimbishie Bwana?
Thank God for Jesus who made laid the foundation.
Asante sana kwa Bwana Yesu aliyetupa msingi.
Thank God for Jesus who opened up the way.
Asante sana kwa Bwana Yesu aliyefungua njia.
Thank God, thank God he made a way.
Asante Yesu.
Water and spirit to enter the kingdom of God.
Ametengeneza njia. Maji na Roho kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Any man not having the Spirit of Christ
Mwanadamu yeyote asiye na Roho wa Mungu, Roho wa Kristo sio wake.
is none of his. It's the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Am I right, Pastor?
Mimi nasema ni sawa hivyo, nasema hivyo mtumishi wa Mungu.
If you're not of the Lord,
Kama wewe sio wa Bwana, huna roho wa Bwana.
if you don't have the Spirit of Christ, you're not here.
Kama wewe huna roho wa Kristo, wewe sio wake.
I don't care how many good works you do.
Haijalishi kazi njema unazozifanya ngapi, haijalishi umewapa watu wangapi sadaka zako, haijalishi umetoa sadaka kiasi gani kwenye kanisa,
I don't care how many people you gave to. I don't care how much offering you gave to the church. We all must go before the throne of God, and we got to go being born again of the water.
kila mmoja ataenda mbele ya kiti cha hukumu.
God got a way you can't go over.
Bwana ana njia, hatuwezi kuipita kwa juu wala kupita kwa chini, hatuwezi kuizunguka.
You can't go under. You can't go around. He said you got to come in at the door.
Amesema inabidi tupitie katika mlango.
If you come any other way, you come as a thief and a robber.
Ukija njia nyingine yote, unakuja kama mwizi na mnyang'anyi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And 16 it says, 17. Sign, and these signs shall follow them which believe. We that believe, this is the power that I was telling you about earlier.
Haya ndio mamlaka tuliyopewa, mstari wa 17 unazungumzia katika jina lake, kwa jina lake.
In my name. He said, in my name. Who name?
Jina la nani?
Who's talking here?
Nani anazungumza hapa?
Jesus is talking.
Ni Bwana Yesu ndio anaongea.
Jesus is giving instruction to his people.
Bwana Yesu anatoa maelekezo.
Well, I say to one, Jesus said, I say to all.
Alichosema kwa mmoja amesema kwetu sote.
Do you see in the scripture where it says, in my name shall they cast out devils.
Tunaona kwenye maandiko amesema kwa jina lake watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink anything deadly,
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Hallelujah.
Haleluya.
Then after that, he was received up into heaven.
Baada ya hapo alichukuliwa akaenda mbinguni.
And verse 20 it said, and they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word with signs, hallelujah, follow. Amen. Read that, please.
Nao mstari wa 20 katika jina la Bwana, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Verse 20. The Holy Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Mungu, haleluya.
Amen. I identify as the Holy Ghost.
Sisi tunamuita Holy Ghost, Roho Mtakatifu.
Why? Because on the day of Pentecost,
Kwani siku ile ya Pentekoste
repentance and being baptized in Jesus' name, receiving the gift of the Holy Ghost.
walipotubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, Bwana Yesu alisema,
Jesus said, New Testament,
Agano Jipya,
the Comforter,
yaani mfariji, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho Mtakatifu atatuongoza katika yote,
which is the Holy Ghost, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth. And not speak what those things what man tells you.
na sio kusema ambayo watu wanasema,
But Jesus said, you're going to speak what I tell you.
bali Bwana Yesu anasema tutasema anayosema yeye, aliyosema yeye, atakayotuambia.
The foundation of God stands assured.
Msingi ni uko imara kabisa.
God knows them that are his.
Bwana Yesu anajua wale wa kwake ni wakina nani.
That's why I said we can't fake it to make it.
Ndicho maana huwa anasema hatuwezi kufake it kuingia mbinguni, inabidi tuwe wa kweli.
We got to be real. Because many have a form of godliness, but deny the power thereof.
Wengi wana mfano wa kuwa na Mungu, bali wanakataa mamlaka yake.
The word of God says, turn away from me, the people that fake it.
Neno la Mungu linasema tujitenganishe nao, inabidi tuwe wa kweli.
We got to be real. Salvation is real.
Wokovu ni wa kweli, kumtumikia Mungu ni kweli.
Serving God is real. People being lost and souls being lost is real.
Watu na nafsi zinaangamia kabisa, zinaangamia.
When we were down and out, and we needed forgiveness for our sins, when we needed the Lord to make a way for us, hallelujah, our situation is real.
Sisi wenyewe tulipohitaji msamaha kwa Mungu, tulipohitaji Bwana atutengenezee njia,
Why it got to be just us?
tulipitia. Kwa nini tu tujiachie sisi wenyewe, tusiwajali watu wengine?
Why it just got to be me?
Kwa nini tusiwajali watu wengine?
If my people that are called by my name shall humble themselves and seek my face and pray and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will heal their land, and I will heal their soul, saith the Lord.
Iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutafuta uso wangu na kuomba na kugeuka kutokana kwa njia zao za uovu, ndipo nitawasikia kutoka mbinguni, nitaponya nchi yao, nitaponya nafsi zao, magonjwa yao, alisema Bwana kwenye neno lake.
There's a condition there
Kuna masharti hapo.
that we will humble ourselves, and we will seek him, and we will turn from our wicked ways.
Tujinyenyekeze, kumtafuta, kugeuka kutoka kwenye njia zetu za uovu, ndipo atatusikia.
Then God will hear. His eyes are on the righteous, and his ears are always attentive to our prayer.
Macho yake yako kwa wenye haki, na masikio yake huwa makini kusikia maombi yao, bali waovu huwa ana ghadhabu nao siku zote.
But the wicked he's mad with every day. Hallelujah.
Haleluya.
I know what I'm saying is true.
Najua ninachosema ni kweli.
I say these things. He said, I'll be a good minister of Jesus Christ if I bring it to your remembrance.
Nitakuwa mtumishi wa Mungu niliye sahihi iwapo nitakumbusha mambo haya.
If I warn the people. I want to sleep good at night, knowing that I did the will of the Lord.
Leo nitalala usiku kwa amani, nikijua kwamba nimefanya mapenzi ya Bwana. Amen.
That I did what did, like I was like, hallelujah, like Paul on the Damascus Road.
Nimefanya kile Bwana alichonituma. Kama Paulo kwenye ile barabara ya Dameski,
Who art thou, Lord? I am Jesus, whom thou persecute.
ni nani wewe? Akasema mimi ni Yesu unayenisulubu, unayenitesa.
It's hard to kick against the prick.
Ni vigumu kwamba unapenda nifanye nini?
What is it that you have me to do, Lord?
Aliuliza.
I want to be like Samuel
Nataka kuwa Samuel, kama Samuel aliposikia sauti ya Bwana akasema, mtumishi wako niko hapa, mtumishi wako anasikiliza.
when he heard the voice of the Lord. Thy servant here. What is it that you want me to do?
Haleluya.
Many are called, but few are chosen.
Wengi wameitwa bali wachache.
Pray for more laborers in the church.
Haleluya.
And in Acts 1:8, it says, the Lord said, but ye shall receive power after that the Holy Ghost shall come upon you.
Tuombee wafanyikazi waongezeke kwenye kazi ya Mungu. Alisema Mungu kwenye neno lake tutapokea nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu.
And ye shall be my witnesses in Jerusalem, hallelujah, Judea and Samaria, and the uttermost parts of the earth.
Tutakuwa mashahidi wake Yerusalemu, Judea na Samaria na sehemu vipande nyingi za ulimwengu.
The Lord said in John 15 and 16,
Bwana alisema katika Yohana 15:16,
hallelujah, ye have not chosen me, but I have chosen you.
hatukumchagua yeye bali yeye ametuchagua sisi.
And I have ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain.
Na ametuita, ametuweka wakfu kwamba tutaenda tuende tukazae matunda, na matunda hayo yakakae, yakakae yenyewe, yakakae, yakadumu.
That whatsoever ye shall ask of the Father in my name.
Chochote tutakachomuomba Baba kwa jina lake Yesu.
What's his name? Jesus.
Jina lake ni nani? Yesu.
The name of the Father. His name is Jesus.
Jina la Baba ni Yesu.
Glorify thy name, O Father. He said, I glorify thy name as I did it in the beginning, as I've done before.
Akasema tukuze jina lako, akamwambia nimelitukuza na nitalitukuza tena.
God making himself twain,
Bwana alijigawanya mara mbili,
reconciling the world unto himself.
akipatanisha ulimwengu na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
There was no one in heaven, no one on earth that could do what he did on Calvary.
Kulikuwa hakuna mbinguni, hakuna duniani anaweza kufanya kile ambacho Bwana Yesu amefanya msalabani, isipokuwa Bwana Yesu pekee yake.
And as he told Pilate, you have no power over me. I have many times, I can lay down my life as many times as I see fit. I can have 12 legions of angels come.
Alimwambia Pilato, huna mamlaka juu yangu, ninaweka mimi mwenyewe, naweka chini maisha yangu, nina majeshi ya malaika ya kuja kunipigania, lakini nimechagua sio mapenzi yangu, bali mapenzi ya Mungu aliye Baba aliye mbinguni.
My Father can send 12 legions of angels to fight for me. But I choose not my will, but thine will be done. God is concerned about the doctrine.
Bwana anajali sana kuhusu mafundisho tunaweka masikioni metu.
God is concerned about who we say he is.
Ni nani yeye tunasema yeye ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
There are some that in Galatians 1:6, he said, I marvel that concerning the law, that so many of you are moved, hallelujah, that are moved from him that called you into grace, the grace of Christ, unto another gospel.
Kuna baadhi katika Wagalatia 1:6 anashangaa kuhusu sheria, yaani kwamba wengi wameondoka kwenye neema wanaingia kwenye sheria, wanafuata injili na mafundisho mengine.
There's a lot of people got a whole lot of doctrines, a whole lot of good news out here that's not of Christ.
Watu wengi wana mafundisho mbalimbali, ina taarifa, yaani habari njema za kila aina, haleluya, ambazo sio za Kristo.
And we're not going to go international,
Hatutaingia tu mambo ya international.
because a lot of times going international is like, hey, you believe in Buddha, you believe in Allah, you believe in, hey, it's the same God.
Ukisema uende international unamwamini Buddha, yaani mambo miungu mingine tu.
No, it's not.
Mungu mmoja? Hapana, sio Mungu mmoja.
He said, I'm the Lord thy God. I'm God Almighty by myself.
Anasema ni Mungu, mimi ni Mungu mwenyewe, hakuna mwingine isipokuwa mimi.
We have to be careful.
Inabidi tuwe waangalifu sana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he said, I marvel. He wrote the Church of Galatia that you moved to leave the grace of God to another gospel.
Aliwaambia Wagalatia, anashangaa wameondoka kwenye neema kuhusiana na mafundisho ya Injili.
He said, if some, in verse 7, he said, there be some that will pervert the gospel and will trouble you in Christ Jesus.
Mstari wa 7. Alisema kuna wengine watakachakachua Injili kabisa na kusumbua kwenye kanisa la watakatifu.
These false preachers, these false teachers, these false apostles, prophesy, prophesy.
Yaani wao wana walimu wa uongo, manabii wa uongo, wanaosema I prophesy, yaani unabii wa uongo.
It's showtime.
Wanaona ni saa ya maonyesho.
Instead of show up and be real, it's showtime.
Badala ya kukuja kufanya kazi ya Mungu, wanafanya saa ya maonyesho.
I don't see the misery of somebody going through pain and suffering
Sioni faida mtu anayeteseka na mapepo, anateseka na mateso, kama ni muda wa kuentertain watu.
as entertainment.
Watu waje kuongeza maview kwenye mitandao. Haleluya. Ni sio kitu sahihi.
But the Lord kicked them, the money changers. He turned over the table. He beat them out of the house of God.
Bwana alienda aliangusha wale waliokuwa na mameza, wanafanya biashara kwenye nyumba ya Mungu.
He said, it is written, my house is a house of prayer.
Anasema nyumba ya maombi.
But many have made it a den of thieves and a merchandise.
Wengi wanaigeuza kuwa ni nyumba ya biashara. Mungu atusaidie.
You got to be careful.
Tuwe angalifu.
When much is given, much is required.
Anashukuru ili hilo aliendelee mahali hapa. Haleluya.
And the man of God said in Galatians 1:8, but though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed.
Mtumishi wa Mungu akasema Wagalatia 1:8, iwapo sisi, ijapokuwa sisi au malaika kutoka mbinguni akihubiri injili tofauti na hii kwenu nyinyi, zaidi ya kile ambacho tumeachiwa na malaika tumewafundisha, huyo mtu na alaaniwe.
There's no blessing in these other doctrines that are out here.
Hakuna baraka kwenye mafundisho mengine tofauti na hii neno la Mungu.
The man of God said it's a curse.
Mtumishi wa Mungu amesema kwenye neno lake ni laana.
Anything other than the good news of Jesus Christ.
Yaani tunatakiwa kuhubiri habari njema kwa Yesu Kristo.
Anything other than the New Testament and his blood.
Yaani kuna habari njema katika Injili ya Yesu Kristo, Agano Jipya.
Verse 9, as we said before,
Kama alivyosema awali,
so we now say again, if any man preach any other gospel unto you that ye have received, let him be accursed.
wanasema tena, iwapo mtu yeyote akihubiri injili yoyote tofauti na ile mliyoipokea, huyo mtu na alaaniwe.
He said it twice.
Alisema mara mbili.
He said, for do I now persuade men or God?
Akasema, je, ninashawishiwa na wanadamu au na Mungu?
Or do I seek to please men?
Au natafuta kufurahisha wanadamu?
For if I yet please men, I should not be the servant of Christ.
Iwapo ninafurahisha wanadamu, sistahili kumtumikia Bwana.
We got a lot of man pleasers out there, rubbing shoulders with one another.
Kuna watu, kuna wengi wanataka umaarufu na watu maarufu wenye uwezo, watu wazuri.
God wants us to have true fellowship with one another.
Bwana anasema tuwe na ushirika wa kweli sisi wenyewe kwa wenyewe, mtakatifu, ushirika mtakatifu, sio watu maarufu ambao hawafuati takatifu.
Holy fellowship with one another. Money exchanging in various places of worship out here in God's house, exchanging money.
Nyumba utakuta hizo nchi za nje, yani wanafanya huduma za kupokezana tu sadaka na wanaweka kiwango.
It should not be, but it goes on. The Bible talks about false brethren coming in unaware to overthrow the faithful men.
Biblia imekataa. Inasema, Biblia imesema kuhusu wale waongo wanaoingia kwenye watu wa Mungu, kwenye injili ya Yesu, wanaleta mambo ya uongo.
The Bible, the New Testament, talks about people, preachers that for preaching the new.
Unaona kuna watumishi wa Mungu wanafuata pesa.
The Bible, the New Testament says in Revelation 21:8 that all liars,
Biblia imesema Agano Jipya na Ufunuo wa Yohana 21:8, waongo, yaani hao manabii wa uongo, walimu wa uongo,
false apostles, prophets, and so forth, going to have their share in the lake of fire that burneth with brimstone
wana sehemu yao kwenye Ziwa la moto na kiberiti, ambayo ni kifo cha pili.
which is the second death. Can a man die twice? Yes.
Mwanadamu atakufa mara ya pili? Ndiyo, moto wa milele.
Hellfire.